Grateful to our former Prime Minister for his statesmanship, his vision and clarity that Kenya is bigger than any particular person. And when the interests of the nation are at crossroads with the interest of any person, the interest of the nation should always prevail. Na sisi hapo ndio tunakanyangia. Ile mfano Mheshimiwa Raila ameonyesha, sisi tuko hapo. Kwa sababu sisi zote, wengine tunatafuta viti, wengine wanataka kuwa ma MP, wengine magavana, maseneta, wengine wanataka kuwa rais, na hiyo yote ni sawa. Lakini wakati tunatafuta viti na uongozi, ikifika mahali uone ya kwamba maslahi ya nchi yanakingana na maslahi yako binafsi, unaweka kwanza nchi na taifa, na maslahi yako binafsi inakuja nyuma. Kweli si kweli jameni? Huyu Raila Odinga ni kiongozi mzuri jameni? Si ni kiongozi shupavu? Sio watu wengi Kenya hii wako na tajriba kama ya mzee wetu Raila Odinga. So we support the Prime Minister as he supports the President, and we are sure that the country is safe, the country is stable, because we have an elder statesman among us who can always advise us whenever we have issues. Kwa hivyo jambo la pili niseme ya kwamba tunakazana na mambo ya kuboresha uchumi. Na mjajua ya kwamba sehemu nyingine zilikuwa zimetengwa hapo nyuma, ati kama hamjapiga kura ile serikali inafuata inasahau wananchi wa sehemu hiyo. Na hiyo.